Bwana uliza umemtendea nini? Tangu uokoke umemtendea nini? Bwana uliza umemtendea nini? Tangu uokoke umemtendea nini? Bwana.
Amen. Karibu mtazamaji wangu, Bwana akubariki, Bwana akutendea yaliyo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Ni mtumishi wa Mungu Muyale Boniface, na naamini ya kwamba unaenda kubarikiwa kwenye hii sehemu ya pili katika maisha ya mtumishi wa Mungu Daudi, na naamini ya kwamba Mungu anaenda kukubariki kwa jina la Yesu. Nataka nikushukuru sana kwa wewe mtu wa Mungu kwa kadiri jinsi unavyoendelea kunifuatilia kwa vipindi vyetu kwenye One Voice TV. Bwana akubariki sana na Bwana akuinue. Wakati mwingine ni vizuri kufuatilia neno la Mungu ili likaweza kukusaidia. Kumbuka huyu mtumishi ambaye anakuletea habari zake, yeye ni rafiki wa Mungu, na wakati mwingine tena ameingia kwenye makosa. Yaani inamaanisha ya kwamba kenye Mungu anataka katika maisha yako, wakati mwingine anataka ukakubali na ukaweza kuona kwamba Mungu anafanya nini. Wacha tuombe kwanza. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka, na mkabidhi huyu mtazamaji wangu mikononi mwako. Wewe ni wa baraka, akiwa nyumbani mwake, endelea kumkuza na ukamwinue. Baba, kuna wengi wanapitia katika hali nyingi za maisha. Wacha Bwana wa mabwana ukaendelea kutenda yaliyo makubwa, nikikataa kila falme zote za giza, miteko yote ya shetani katika jina la Yesu. Asante kwa maana unainua, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Kwa hivyo karibu mpendwa, ukiwa pale nyumbani, asante sana, wacha Mungu aendelee kukuinua. Kumbuka nimesema ya kwamba kila dhambi mpendwa italipwa. Daudi alipofanya mambo yake kisiri, alijua amefanya peke yake, lakini nataka nikulete sasa kwenye sehemu hii ya pili, uangalie mali alikutana na Mungu mpendwa. Dhambi yenye unafanya itakuja kulipiwa tu, unless uweze kutubu. Ndiposa tunaambia watu ya kwamba tupuni, tupu ndugu yangu, tupu. Ambia Mungu akusafishe, na usipotubu itakuja tu. Wacha tuende katika Biblia, Samueli wa pili 12 mstari wake ni wa 7. Biblia inasema hivi: basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nilikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na Yuda. Na kama hayo yangelikuwa machache, ningelikuesesea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umedharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempika Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mke wake awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga na wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Sasa hapa ndio kuna ujumbe, mstari wa 11. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele za macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Huyo ndiye alisikia uchungu mkubwa mpendwa. Daudi alifanya peke yake, na naomba hapa unisikilize kwa makini. Wakati anaingia kwa dhambi, yeye alisherekea akafurahi, lakini malipo ya dhambi ndugu yangu ni mabaya. Nataka nikusaidie tu kwa hii kazi ambayo unafanya, kuwa tu mwaminifu, usiachilie ukacha ukapata aibu. Watu wengi hupata aibu kwa sababu awache kupali katika moyo wa ndani wakatubu. Daudi, Mungu anamwambia kwa sababu ulichukua mke wa Uria, yani alimchukua, lakini sasa Mungu anaongea ndugu yangu, Mungu anazungumza, anamwambia kwamba kwa sababu ulimchukua mke wa Uria kuwa mke wako, mimi naye nimechukua wake zako wote, ninawapatia majirani zako, nao watalala na wao. Tena ilikuwa kwa kiwanja mpendwa. Daudi alisikia uchungu, alisikia uchungu, lakini kama Mungu ashaongea ndugu, hakuna kurudi nyuma. Mungu akisema ndio inabaki ni ndio, akisema la inabaki ni la. Nataka nikusaidie kwa kila kitu kenye unakifanya, kuwa mwangalifu sana, maana kuna wakati Mungu akianza kuachilia makombora yake, utaanza kusema umerokwa, utaanza kusema sijui umefanywa nini, lakini ukweli ni kwamba ni yale wewe mwenyewe umechukua ngia.
Daudi alijua kabisa huyu ni mke wa mfanyakazi. Yaani ni jambo la kusikitisha, anamtoa kwa vitani, anaenda kumuua. Lakini kwa sababu Daudi alianza safari yake na vifo, alimaliza pia kifo kikiwa kwake. Hapa nataka nikwambie vizuri kabisa na unisikilize vizuri kabisa wewe ambaye unanitazama. Kenya unafanya hicho, kama wewe unapepa wake za watu, ukizunguka na wao, itafika mahali wewe naye hiyo upanga itakurutia nduku, mambo yatakurutia mpendwa, mambo yatatembea mazito, yatatembea mazito. Daudi alisherekea kwa muda mfupi sana, lakini sasa angalia jinsi anavyoambiwa. Bwana asema hivi, angalia, nitaondokesha uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako, nitawachukua au wake zako na kupatia majirani zako. Yaani Mungu anakunyang'anya. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Mungu anamwambia, nitayaweka wazi haya mambo, ndayaweka wazi, tabia zako ndaziweka wazi, mienendo yako ndaiweka wazi. Ndugu yangu, ukiwa mtumishi wa Mungu, kuwa mwaminifu tu. Wakati mwingine kiburi kinapokuja, Mungu anapoanza kukutumikia, rudisha hiyo kiburi chini. Daudi ni mtumishi wa Mungu, lakini amefika mahali ndugu, ametoka katika uwepo wa Mungu, ameanza kufanya vitu vyake, ameanza kufanya mambo yake tu yeye mwenyewe. Mungu akusaidie sana mpendwa, na Mungu asimame na wewe. Nataka siku moja Yesu akirudi, ndugu yangu, upatikane huko kwenye uzima wa milele. Kazi ambayo unaifanya hii, umefungua watu wengi, wamekuwa wakifunga, umefanya kazi ya kruseti nyingi, mikutano mingi, umeombea wagonjwa wengi wakipona, lakini mwisho yake ndugu umalize vibaya. Mwisho wake ndugu umalize vibaya. Kumbuka Daudi alianza vizuri, lakini anaenda kumaliza vibaya. Alianza na heshima, lakini anamaliza vibaya. Watu wengi katika maisha wameanza vizuri, iwe ni huduma wameanza vizuri, kazini wameanza vizuri, lakini mwisho wake ndugu yangu amemaliza vibaya. Mungu akusaidie sana usimalize vibaya. 13, Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameondoa dhambi yako, hautakufa. Lakini hata kama hakukufa, kuna mahali anakuja kupata uchungu. Tuendelee nayo kwenye mstari wa 14 ambapo Biblia inasema kwamba lakini kwa kuwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Huyo mtoto atapona. Oh mighty God. Mungu akusaidie. Kuna mambo unatembea, wengi tumeenda tumeomba, tunaambia Mungu tubariki, tunaambia Mungu tuinue, lakini mpendwa, hizi baraka zitakuja namna gani wakati ungali kwenye dhambi? Wakati ungali unafanya dhambi. Na kuuliza tata yangu, ndugu yangu, wakati ungali kwenye dhambi utapona namna gani? Ndiposa tunaona maandiko yanasema kwamba ikafika mahali na hapo mahali huyo mtoto Mungu akammaliza, akammaliza. Na hakuna kitu kibaya ndugu kama roho ya usharati. Hakuna kitu kibaya kama hiyo roho ya usharati. Mungu asimame na wewe na Mungu atende yaliyo makubwa katika maisha yako. Daudi akaingia kwa kuomba. Tuangalia mstari wa 16 ambapo maandiko yanasema hivi: basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia akalala usiku kucha chini ya jua katika nyumba ya Mungu. Aliomba, akafunga, akalilia Mungu, lakini haikusikizwa. Wewe utaweza kujipata ya kwamba mpendwa, unafanya dhambi, lakini unaenda kanisani, potea kutubu, unaanza kuombea kenye umefanya, unataka kifanikiwe. Hivyo ndivyo maana maombi ya watu wengi hayajibiwi. Mungu anataka watu wenye wako na moyo msafi, wanatembea katika njia safi, wanatembea kwenye barabara safi, wanatembea katika mienendo safi. Mpendwa, na kuonya kama mtumishi wa Mungu, hachana na hizo njia mbaya, ili Mungu akapate nafasi ya kukusaidia katika maisha yako. Watu wengi wamefunga, wamemlilia Mungu, wanataka mambo yafanyike, lakini yamekuwa magumu. Jichunguze wewe mwenyewe, ni wapi ambao umekosea. Utaweza kuwa wewe ni Daudi mwingine, Utaweza kuwa wewe ni Daudi mwingine, yani ambao umejua makosa. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu, Luka ameongelea, pia Yohana Mtakatifu ameongelea, na amesema kwamba dhambi zote watakazozifanya wanadamu zitasamehewa, lakini atakaye ikufuru Roho Mtakatifu wa Mungu, huyo hana msamaha hata milele. Hana msamaha ndugu yangu, hana msamaha tata yangu, hana msamaha. Daudi akaomba, Daudi akalia, Daudi akaambia Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nakuomba uzima kwa ajili ya huyu mtoto. Lakini Mungu akasema hapana, huyu atakufa tu. Aliyezaliwa kwa ajili ya kifo atakufa tu, ataishi. Na ni ukweli, akacha kafa. Baba mbinguni aendelee kusimama na wewe na aendelee kutenda yaliyo makubwa katika maisha yako. Neema ya Mungu achikatoshe ndugu yangu. Tata yangu, kuwa mwaminifu. Wakati mwingi tunatoka kwa uaminifu, tunafanya mambo ya ajabu, mambo ya ajabu, yaani tunafanya vitu vya ajabu. Wacha Mungu akatenda yaliyo makubwa, asimame katika maisha yako na akawe mtetezi. Unanitazama, chukua hatua tu ya hii wakati na ukaanza kujipeleleza wewe mwenyewe. Ni mambo makani ambayo unayafanya mabaya, mambo yasiyofaa, ni mambo makani unayoyafanya, ni mambo ya aina gani unayoyafanya, mambo yasiyompendeza Mungu, ili Mungu akapate nafasi, Mungu akasimame na wewe, Mungu akakutetee na akatende yaliyo makubwa katika jina la Yesu. Maana ukiendelea jinsi unavyoendelea, ni aibu inaenda kumea, ni aibu inaenda kusimama, ni aibu inaenda kufanya kazi, na haitakuwa jambo nzuri. Twahitaji neema ya Mungu, twahitaji ukuu wa Mungu, twahitaji utakatifu wa Mungu katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Mungu asimame na wewe, Mungu akukumbuke na Mungu akasikie kilio chako. Daudi aliomba, lakini mtoto alikufa. Baada ya mtoto kufa, mama ya mtoto akaomboleza. Baada ya mume wake kukufa, alimuomboleza mume wake. Daudi akamchukua akaenda na yeye, lakini pia baada ya mtoto kufa, huyu mama akaomboleza. Kwa hivyo licha waliishi, lakini hawakuishi kwenye amani. Na hapa utapata watu wanaishi wakiwa wanasumbukana. Maana aidha ndugu yangu, wewe ulipepa mke ukamnyang'anya mtu, ukaenda na huyo mke kuishi na yeye. Nataka nikwambia kwamba hutawahi kuishi na amani. Kama unataka amani ya Mungu, basi inabidi vitu vingine ukaviepuke ili Mungu akapate nafasi ya kufanya kazi. Unahitaji vitu vingine ukaviepuke ili Mungu akachukue nafasi. Ninakuombea Mungu, ninakuombea Mungu akasimame na wewe na akawa wa kukutetea, akawa wa kukupigania, akawa wa kusema na wewe, na hakika moyo wako ukaweza kuchengeka katika jina la Yesu. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Daudi akachukua hatua. Baada ya kuchukua hatua, Mungu akacha kufanya kazi. Daudi wa leo ni kina nani? Wako Daudi wengi sana, wako wengi. Daudi wako wengi. Hata kwa area yako Daudi ni wengi, kwa kanisa yako Daudi ni wengi, kwa kijiji chako Daudi ni wengi, katika nchi ya Kenya Daudi ni wengi, Tanzania Daudi ni wengi, Uganda Daudi ni wengi. Yaani wanafanya vituko, lakini mkono wa Mungu wacha ukashuke na kufanya kazi, na naamini ya kwamba kwa wakati wake huyo Mungu atakuja kusimama na atafanya mambo ya ajabu sana mpendwa, na naamini ya kwamba kwa kibali cha Mungu, Mungu ataachilia neema, Mungu atasimama na atafanya yaliyo makubwa kwa jina la Yesu. Na wacha Mungu akatenda yaliyo makubwa. Haleluya. Ndiposa namaliza nikisema hivi, siku hii ninakuombea Mungu, Mungu akukumbuke kama Nuhu, akukumbuke kama Nuhu katika jina la Yesu. Akulinde kama Danieli kwa maadui walioinuka. Akuponye kama Naamani aliyekuwa na ukoma kwa jina la Yesu. Akupende kama Musa, maana baada Musa kusaliwa alipita kwenye mikono ya mateso, lakini nakuombea Mungu akupende kama Musa.
Na kuombea Mungu akufanikishe kama Isaac, licha ya kupita katika mambo mengi, lakini Mungu akasimama na yeye. Alisaliwa kwa kuchelewa, lakini Mungu alimfanikisha. Na kuombea Mungu akujibu kama Eliya alivyoomba, Mungu akamjibu. Na nakuombea mtumishi wa Mungu, uwe askofu, uwe mchungaji, Mungu akutumie kama Paul. Na nakuombea pia Mungu aingilie katikati yako na akusaidie kama Esther na akupiganie kama Waisraeli kwenye maisha yako. Maana kuna vitu vingi tunahitaji msaada kutoka kwa Mungu ili akasimame na sisi. Wacha niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba na wewe mtazamaji wangu, endelea kumkuza na kumtembelea. Baba yangu, neema yako inatosha. Ukuni wako katika jina la Yesu. Endelea kuwa mwaminifu, ukatembee juu ya maisha yake. Aliye mgonjwa anamwombea, ukamkuza na kumtembelea. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Mungu atende yaliyo makubwa juu ya maisha yako. Ni Askofu Muyale, nakupenda sana jinsi unavyoendelea kunifuatilia, na wacha neema ya Mungu ikatoshe, na kuna mambo mengi mazuri yanakuja nyuma hii tu, na najua kwamba itakuwa ya baraka juu ya maisha yako. Shalom, shalom. Bwana akubariki.